Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli madhila anayopitia Mkenya ni mazito mno, na hizi chaguzi ambazo zinaandaliwa na IEBC ni muhimu sana kwa vyama vya upinzani kuchukua nyadhifa viti hivi vyote. Na mimi nashauri raia waonyeshe mfano mzuri, wampatie funzo Rais William Ruto na washirika wake kwamba hivi viti vyote vimechukuliwa na upinzani. Na kama Mkenya atapigia serikali kura, mwanyaji wa serikali, basi amekubali haya madhila endelee nayo, kwa sababu leo mashule hajapelekewa fedha, hospitali ndio hiyo danganya toto jamani, usalama tete. Kwa hiyo ndugu zanguni, hebu tupimeni maji na unga, hii serikali iende nyumbani. Na mimi nafurahi sana kumpatia wadhifa Mukhisa Kituyi kuwa msemaji wa upinzani, lakini tunamwambia Rigathi Gachagua kwamba lazima nyinyi wapinzani mumuunge mkono Mheshimiwa Kalonzo Musyoka awe rais wa nchi hii, kwa sababu William Ruto serikali amefeli. Atuambia jana kwamba vyakula vimeshuka wapi, na hii tushamzoea sisi, ni propaganda zake kwamba mama mboga, boda boda, hiyo slogan ndio waja nayo. Sisi tushajua sasa William Ruto tajiri, si maskini mwenzetu tena. Sisi William Ruto tajiri. Wale waliokuwa wakimfanya kampeni William Ruto leo wako wapi? Taabani. Kwa hiyo rais yuko na matatizo mengi sana katika election zinazokuja zote. Kwa hiyo ndio tunawaambia wananchi, viti vyote vya kisiasa ambavyo vimeandaliwa na IEBC muwapatie wapinzani wa serikali, tutapata nafuu. Lakini bado tutapata serikali, mambo yatakuwa yale yale. Hakuna mswada wowote uliopitishwa kwamba wananchi anufaike, hamna. Sasa haya matatizo, ukipiga chama cha serikali basi bado wewe uko katika yale yale matatizo. Pili, ndugu zanguni, kuna hatari kubwa sana kwa wakazi wa Mombasa. Tumemwona ndugu yetu Harub Khatri, sikizeni hapa.
Kazi kwa miaka mirefu zimekaa, hazijakuwa renovated, hazina vitanda, hazina kitu. Your Excellency, mimi nitakuomba kwa niaba yako wewe mwenyewe, kwa sababu wewe unasaidia sana, na hii najua mara nyingi wewe unatoa kitu mfukoni mwako. Your Excellency, turekebishe zile ward na tuite hizo ward William Samoei Ruto ward. Ukitusaidia kurekebisha, Your Excellency, mimi nitajisaidia 10% ya ile utatoa nikushindikize. Sitaki nikuumize sana, Your Excellency.
Ndio. Sasa mimi namshangaa Mheshimiwa Harub Khatri kwa sababu ugatuzi umekuja sasa una miaka 15.
Your Excellency.
Ugatuzi miaka 15. Ndugu zangu nisikieni kwa makini. Na yeye alikuwa kwa wakati wale Hassan Joho huyu kama spika vile vile, walitengeza nini? Haya masala haya ingekuwa wametengeza wao na kina Ali Hassan Joho hospitali nini, ingekuwa wametengeza wao, Mheshimiwa Abdul Swamad yuamalizia. Lakini leo aibu hii yeye haoni kama yuwajitia aibu yeye mwenyewe. Mheshimiwa Harub Khatri, nyinyi mlikuwa kwa miaka 10 katika bunge la county government ya Mombasa, mlitutekelezea nini? Kama leo mkazi wa Jomvu yualia, mkazi wa Mikindani dispensary haina perimeter huo, na nyinyi mlipitisha hapo, mbona hujazungumza hayo Harub Khatri? Likoni matatizo ni hayo, kuna mahospitali magofu. Sasa wakati wako ni speaker, wakati wale Hassan Joho nakwambia Mheshimiwa Harub Khatri usitusemeshe. Haya masala haya wako umeamaliza wakati wale Hassan Joho, Harub Khatri. Lakini leo waja kimasomaso wa sabotage. Huko kusabotage kama ambaye wewe ndio governor, Mheshimiwa Abdul Swamad ni deputy governor. Sasa haiendi hivyo bosi. Kwa hiyo haya masala wewe ndio umefeli, umefelisha kaunti ya Mombasa Mheshimiwa Harub Khatri, wewe ndio umefelisha. Pili, sikizeni masala ya eviction ndani ya Mombasa. Mwembe Kuku eviction. Kidogo basi, Majengo Simba, Tononoka, Kiziwi, Spaki AB. Sasa mbunge wa Mvita yufanya kazi gani Boy Scout? Kama hawa eviction zishatolewa na waziri wa ardhi ni Amado, haya Chini najua. Sasa mimi nashindwa, eviction zitafanyika, governor you are not aware. Waziri ya Madoa, kwa nini usikae na hawa watu wa Mwembe Kuku na Kidogo Basi, Tononoka, Majengo Simba? Hawa eviction nyinyi ndio mmetoa idhini zivunjwe nyumba. Kwa hiyo kuna matatizo katika county government ya Mombasa. Mbunge wa Mvita amewahi kuitwa na mashirika kuelezewa haya, anakimbia na yeye. Kwa hiyo Boy Scout uko na matatizo, watu wako watavunjiwa. Lakini wewe wafikiria serikali, oh, umesema usivunje, mwenye ardhi yake asivunjiwe vipi? Nataka ardhi yake. Wewe mzima kweli? Kwa hiyo Boy Scout, mimi niliwaambia huyu si kiongozi, kiongozi ni Omar Shalo. Hawa watavunjiwa. Kwa hiyo ombi langu kwa Omar Shalo, nenda ukae na wenye hizi ardhi uwapeleke kwa rais wakae chini. Lakini kama ni Boy Scout mwenyewe kuzungumza ni matatizo. Masala ya ardhi ni mazito, eviction order ishatolewa na hawa watavunjiwa. Kitu chengine mimi nashangaa na ma MCAs wa Mombasa County. Governor anatuambia kwamba hataki ukabila. Kweli mheshimiwa gavana hutaki ukabila, hata tumeona mawaziri wako tofauti tofauti. Lakini mpaka leo kuna baadhi ya mawaziri, ndugu yetu Ibrahim Babangida, ndugu yetu waziri wa michezo, ndugu yetu Goshi Ali Goshi, hawajaapishwa. Kwa nini mpaka sasa? Ma MCA wanataka hongo ama ni vipi? Kwa sababu kuna tetesi, oh, sijui nini. Kwa nini Harub Khatri alikuwa katika bunge hilo lililoisha, sasa hii anatatiza na ma MCAs? Kwa nini mwanati huyu Ibrahim Babangida na wenzake waziri wa michezo imekufa? Harub Khatri, michezo imekufa. Nyinyi mmezoea kupeleka vijana viwanja vya kukodisha. Sisi tunataka Mheshimiwa Babangida na waziri wa michezo na Goshi waapishwe. Lakini kama nyinyi mna sabotage utendakazi wa kaunti alafu mnajipiga vifua kutishia serikali ya county government ya Mombasa, hii haiendi hivyo boss Harub Khatri. Kama gavana amesema hataki ukabila, vipi hawa kwani Babangida si hawa wote ni watu wakazi wa Mombasa County? Leo vipi mna sabotage hao kuapishwa? Mbona wale wengine mlioapisha? Kwa hiyo ma MCAs wa Mombasa County, nyinyi naona mtakwenda one term. Mtakwenda one term. Kwa nini mpaka leo hawa ambao watakana waapishwe kina Babangida, waziri wa michezo Goshi Ali Goshi, kwa nini hawaapishwi na gavana anasema hataki ukabila? Na nyinyi mwaendeleza ukabila. Tuna full dose yako, tuna full dose yenu nyinyi ma MCAs na speaker, tuna full dose yenu. Kwa hiyo sisi twapinga mienendo inayoendeshwa na ma MCAs na speaker ndani ya Mombasa County. Sasa mimi naona ni sarakasi ndugu zanguni. Haya tuliyazungumza miaka iliyoisha na ndugu yetu Harub Khatri alikuwa ni speaker. Haya yote alikuwa kwa ameamaliza, lakini bado aleta ushindani ule ule kina Ali Hassan Joho, Mheshimiwa Speaker. Kitu kingine ndugu zanguni, ndani ya Mombasa tuko na matatizo makubwa sana, na ndani ya Lamu, yani pwani kwa jumla, ndugu zetu wa Lamu, mkija na fikra ya kuwa huyu asimame huyu asisimame, kuna ndugu zetu kina Mote, kuna kina Albaiti, lazima wakaitishwe chini wachague mtu mmoja, ama ile Lamu mtaikosa, Lamu mtaikosa. Lazima muwe mmoja baada mmoja, sio mpiganie nyote viti vinne kwa werevu wenu. Utawaambia werevu wenu, alafu kiti mkikose. Ndugu yangu, mzee wangu Sultani, lazima wewe weke chini, usiseme ati demokrasi. Wewe Sultani hoja demokrasi. Sultani wa Lamu hoja demokrasi. Demokrasi na viti mwa vikosa vi demokrasia gani? Lazima mkae chini kama ndugu zangu wa Lamu, mchague mmoja baada ya mmoja, kila Lamu West, Lamu East, senator yuko na Namote kule Albaita simame West kama mbunge, achane na useneta. Lakini leo viti mwataka kuvikosa, mwataka kuvikosa. Kitu cha mwisho ndugu zangu ni kwamba leo ndani ya Mombasa vijana bado wanarejelea tena, wengi wao wamerudi nyumbani, hawana school fees, wazazi hawajimudu. Mheshimiwa Governor, Sasa hii elimu unaosema wewe wapigania elimu, Mheshimiwa Gavana, umeshindwa na Ali Meza Mbogo. Ali Meza Mbogo hutoa pesa zake yeye mwenyewe kusomesha vijana wachache wachache, lakini gavana, hizi basari ndio kaona ma MCA wanakuzingira mpaka leo. Vijana wengine nilikwambia, Mheshimiwa Gavana, wazazi wengineo wanapiga kura Mombasa, lakini vijana wao na ni wakazi wa Mombasa, vijana wao hawasomi Mombasa. Vipi kama nikatoa mfano kama mimi na hizi clip gavana waziona, mbona sipati basari mimi? Kwa hiyo Mheshimiwa Gavana, kuna matatizo chini kumeoza. Mheshimiwa Gavana, huna advisor gavana, advisor ulionao wa kupotosha, huna advisor gavana. Kama unaenda na kichwa chako nino gavana, wapotea. Na hawa wanakuadvise wanakupoteza huku chini kumeoza, bado wewe kichwa tu. Shukran sana.